Sasa watu walikuwa na lugha moja na watu walikuwa na usemi mmoja. Akaazimia mambo makubwa, akasema nataka tutengeneze mnara, tutengeneze mji, na huo mnara ufike mpaka juu, lakini huko juu tujifanyie jina ili tusitawanyike usoni pa nchi. Na kwa sababu watu walikuwa na lugha moja na watu walikuwa na usemi mmoja, Nimrod alifaulu. Ndio maana ukiangalia Mungu anaangalia huu kufaulu kwao, anasema wakasema haya na tuje. Ukiangalia pale anasema watu hawa ni taifa moja na lugha moja na usemi mmoja, wala walilokusudia haliwezi kutokufanikiwa. Lile ambalo wamekusudia haliwezi kutokufanikiwa. Kwa hiyo wakafaulu walipofika mbele sana mahala ambapo tayari, lakini hawakufanya kiroho, walikuwa wanafanya katika hali sio ya kiungu, maana walitaka kuweka jina lingine, sio Mungu wetu huyu. Na Mungu akaona hawa jamaa kwa sababu wana umoja, wana lugha moja, hawa watu wana usemi mmoja, lile waliokusudia litafanikiwa. Lakini ili tuwatawanye, lazima tufanye mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuchafue lugha zao waongee tofauti. Tukishachafua lugha zao wakaongea tofauti, tayari hiyo itakuwa hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, tuchafue usemi. Nilikuwa najaribu kuangalia huu usemi, nikaona kitu kikubwa zaidi. Kuna watu wanaweza kuwa wanaongea lugha moja, wanaweza kuwa wanaongea lugha